Mwanzoni mwa Julai mwaka 2025, wakati wa jimbo la Texas likikumbwa na mafuriko makubwa yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 100 na uharibifu mkubwa wa miundombinu, taarifa ya kushangaza ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimnukuu gavana wa Texas Greg Abbott akisema kama Mungu mwenyewe angeingia Texas kinyume cha sheria angefukuzwa. Kauli hiyo ilizua mijadala mikubwa na hisia kali, hasa kwa baadhi ya watumiaji wa mitandao kuihusisha moja kwa moja na maafa yaliyotokea, wakidai kuwa ilikuwa ni adhabu ya Mungu kwa kauli hiyo ya kiburi. Chanzo kikuu cha uvumi huo kilianza katika video TikTok iliyochapishwa Julai 6 mwaka huu na akaunti iitwayo Elimundo Ahora. Ingawa video ya awali ilifutwa, maudhui sawia yaliibuka tena Julai 8 kupitia upya wa video hiyo. Katika video hiyo, sauti ya mwanaume ikizungumza kwa Kihispania ilisikika ikisema kwamba gavana wa Texas alisema kama Mungu angekuwa mhamiaji haramu angemfukuza. Muda mfupi baadaye, video hiyo iliunganisha mafuriko yaliyotokea Texas kama adhabu ya Mungu kwa kile ilichokiita kiburi cha kiongozi huyo. Katika uchunguzi uliofanywa na vyombo mbalimbali vya habari na wakaguzi wa ukweli ikiwemo Snopes, haikupatikana ushahidi wowote wa gavana Abbott kwamba alitoa kauli hiyo. Utafutaji wa kina ulifanyika kupitia injini za Google, Bing na DuckDuckGo hakuonyesha kauli hiyo katika hotuba yoyote ya umma, mikutano na waandishi wa habari au machapisho yake kwenye mitandao ya kijamii. Zaidi ya hayo, vyombo vikuu vya Marekani ambavyo kwa kawaida hurekodi na kuripoti kila kauli tata ya viongozi wa kisiasa havikuripoti chochote kuhusu kauli hiyo. Wakati Snopes ilipowasiliana na msemaji wa Abbott, Andrew, alikanusha vikali uhalali wa kauli hiyo na kusema bila shaka si ya kweli. Alisisitiza kuwa kauli hiyo ni ya kubuniwa na haina misingi yoyote ya ukweli. Kutokana na ukosefu wa ushahidi na kukanusha rasmi kutoka ofisi ya gavana, madai hayo yameainishwa kama ya uongo. Aidha, uchambuzi wa video ya TikTok ulionyesha kuwa sauti iliyotumika haikutolewa na binadamu halisi, bali ilizalishwa kwa kutumia teknolojia ya sauti bandia, AI voicing cloning. Video hiyo ilianza kwa kuonyesha picha ya mwandishi mashuhuri wa habari kutoka nchini Mexico, Quevedo, kwa kutumia sauti iliyopachikwa kwa ustadi mkubwa kuiga sauti na mtindo wa uwasilishaji wa Quevedo. Hata hivyo, wataalamu wa sauti kutoka kampuni ya Resemble AI walibaini kwa sauti hiyo ilikuwa ni ya bandia, ikikosa viashiria vya kawaida vya sauti ya binadamu kama vile mpangilio na midundo na mapumziko ya asili baina ya sentensi. Uchambuzi huo pia ulionyesha matumizi ya maneno yanayojirudia na yasiyo na mantiki ya uandishi wa habari wa kitaalam. Ilionyesha namna AI ilivyoshindwa kuunda maandishi yenye mtiririko wa kihisia wa kawaida wa binadamu. Hii ni dalili ya wazi kwa video hiyo ilikuwa ni fake na ililenga kupotosha umma kwa kutumia mbinu za teknolojia ya kisasa. Mpaka sasa mwandishi Quevedo mwenyewe hajaweza kupatikana kutoa tamko rasmi kuhusu matumizi ya jina lake na sura yake kwenye video hiyo. Hili linaibua moja ya kubwa kuhusu matumizi mabaya ya sura na sauti za watu maarufu katika mazingira ya habari za kugushi, hasa wakati wa maafa ambapo watu huwa na hisia kali na utayari wa kuamini uzushi. Kwa kuzingatia yote haya, ni wazi kuwa kauli inayodaiwa kutolewa na Gavana Abbott kuhusu kumfukuza Mungu kwa kuingia Texas kinyume cha sheria ni ya kugushi na ya kupotosha.
The Texas governor said, if God was illegal, I would deport him too. 12 hours later, the Texas floods happened. Coincidence? Texas just received one of the worst floods they've ever had. Over 100 people have died.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, Kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea Eurasia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. Eurasia Universities Limited, empowering global citizens.